Nimeflash, nilibleed sana, so right now I'm kinda weak. Oh, don't worry, my love. I'm gonna buy you some fruits ndio uongeze damu at least. And did you
Nani huyu unaita my love?
Mi hakuna mtu naita my love. Tuangalie kwa content zangu hakuna kitu utapata kama hiyo.
Si tulikuwa na wewe hosi na tukashughulikia hii maneno. Kumbe lady nimemshughulikia.
Mimi. Mimi. Wewe Suzy mmeenda mkaweka wapi hizo ma message mmezitoa wapi?
Hizo message ni zako, si ni kweli?
Mmezipata wapi? Si ninyi?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello, excuse me. Habari zenu?
Nzuri.
Okay, mi naitwa Susan na nimetembea hii mtaa yenu, naomba if you can subscribe to our YouTube channel. Tunakwanga pale tunajiita Suzy Vibes. Muone kazi yenye tunafanya na tutashukuru.
Ati unajiita nani?
Suzy, na pale YouTube najiita Suzy Vibes.
Suzy kama mimi.
Haya, unaitwa kama mimi? Oh, okay. Unaona vile Suzy ni warembo.
Na hii si ile mambo ya YouTube nimeona watu wanacon watu.
No, as we don't, we are not conning anywhere. Mi nimewambia tu msubscribe, nothing. Na siwezi kuja kwa mtaa yenyu kuja kuwaibia. Watu ibia place yenyewe, lakini sasa hapa si mkipiga nduru nitashikwa tu sahi.
Tuko na haraka kidogo. Tunaweza tubadilisha tuende alafu
Nawaomba tu hata kama mtaenda kuwatch baadaye, kusubscribe tu, hata kama ni mmoja wenu nita appreciate.
Jo. Unaitwa nani?
Suzy Vibes. Utaona profile picture yangu Suzy Vibes.
YouTube yako inaitwa Suzy Vibes.
Mm.
Ati mnasaidiananga na nini?
Okay, ile kitu tunaenda tukifanya sahii, tunaenda tukichukua opinion polls, watu wenye wako kwa mapenzi, kama ni boyfriend and girlfriends, kama ni watu wenye wako singles. So kama nyinyi ni singles ama nyinyi ni mabesti, kuuliza tu.
Mtuanike.
Hapana, si tunaenda tunataka kujua sahii singles ndio wengi ama ni wenye wako kwa ndoa ama ni wenye hawajielewi. So hiyo ndio opinion polls.
This is my wife.
This is your wife. Eh.
My love.
Hey, thank you, very important. So you're a couple. Sasa acha niwaambie, we were gifting watu wenye wako kwa ndoa 10,000 Kenyan shillings and you guys, you are our first lucky winner for today.
Hey, hiyo si scam. Unajua scam amekuwa wengi sana. Wewe unawaamini? Unamwamini huyu kweli?
Hata vile economy iko juu, ushaisikia mtu anapeana pesa?
Siwezi wa scam, let me tell you something.
Scam. Ewe.
Siwezi wa scam. Naenda nikigift watu ya ukweli. You can check our YouTube channel muone. We have been gifting a lot, a lot of people. Search jina Suzy Vibes, utaona watu wenye tumekuwa tukigift.
Na mbona sijawahi wasikia?
Haujai tusikia? Ni sai ndo tumeanza, ndio maana just tusikia. Can you spare like 10 minutes we talk, then I send you that 10,000 Kenya shillings.
What do you benefit from this?
Siku benefit ni hiyo zawadi yenye nawapea. Unaona ukiwa kwa ndoa tunapeana zawadi. Sisi hatungoji mfanye wedding, hapana. As long as mmesema we want to settle together, then I gift you 10K.
Sasa oh, 10K.
Mm.
Hey, babe. Si tumsikize tu hiyo 10K na hii economy. Ama unaonaje na situation yetu?
Lakini si hatuna hiyo shida sana.
Hapana, hiyo 10 inaweza tuokolea mahali wewe.
Si ati tunawapea juu hamna, by the way. We just want to appreciate your love. Hivyo tu.
Hey, hebu tumsikize.
Can you spare like 10 minutes we talk?
Na tuko na haraka kidogo.
Acha tumsikize.
10 minutes niwapee.
Awe 10K babe. Saa hizi 10K.
Tuko na haraka.
Acha tumsikize. 10K saa hii unajua unalipanga Uber pesa ngapi? Nikikuja unalipanga Uber pesa ngapi? 10K.
Ana make sense, lakini tuko na haraka. Sawa basi.
But sasa tunaweza msikiza but ubaya ni akuwa anatudanganya. Si ndio?
Siwezi wadanganya, niwatumie thao ndio mniamini.
Asituwekee hiyo 10K basi.
Siwezi weka yote kama hamjanispay yote. Wacheni niwaonyeshe basi. Maybe
Unaona acha tumsikize. Acha tukusikize.
here you go. Ndio at least mkubali. What do you think?
It's okay.
10 minutes only. Alafu zikisha then mniambie Suzy, sisi tunataka kwenda.
Only.
What's your name? Umesema ya Suzy?
I'm Suzy.
Let me tell you, Suzy wanakuanga warembo.
Thank you. Si ndio babe?
Na wewe Mr. unaitwa nani?
Naitwa Bernard.
Bernard.
And this is my wife.
Oh, and this is my wife. Yaani Bernard, hii kitu haikutake. Then alafu tusonge pale mbele. Mnakaa vizuri.
Thank you.
Safari ni ya wapi?
We went to see another
Matembezi tu.
friend of here. Alafu kuna shughuli zingine hapa tunarudi.
Sasa si unaona mlikuwa mnaenda kuvisit a friend, alafu friend akakuja mpaka na mula. Kwa friend wenu naweza taka kumuita. Kona nyota. Imagine mnaenda kuvisit a friend alafu mnapatana na Suzy anakuja kuwa zawadi.
Kindly 10 minutes only.
10 minutes. As hata sasa dakika moja imeisha. Tusimame wapi direct hapa? Tutoke kwa barabara, sitaki mseme oh, huo hata si pesa alikuwa anapeana. Alafu tusimame hapa. Let me see karibu na Suzy, my namesake. And then look at that camera, wave at people at home. Ambia, hello guys, hapa ni kwa Suzy Vibes, kindly subscribe. Wave for them.
Hi. Babe, kwa nini hauwave? Kwani hujafurahia 10K na hii economy?
Babe.
Hey.
Subscribe to you Suzy Vibes. Like, share, subscribe.
Thank you, very important. And they are looking so good. So we want to know your journey kidogo before tuwazawadi hiyo pesa. Ni sawa?
Mm.
Susan and Bernard, mulimeet your first time? Unaweza kumbuka?
Nani anaanzia?
Babe, ladies first.
Ladies first.
How to 14.
Okay. Mimi. Do you remember?
I remember. Pale tulikuwa fanya kazi wapi?
Nilikuwa kwa hoteli, nilikuwa waitress.
Cha unakimbia sana. First day ni nini ulinifanyia yenye ulinipenda?
Si nilikuserve tu poa. Hey, nikamserve after kumserve. Saa that day akaniomba namba.
Unajua hiyo siku hakukuwa na kitu, ilibidi amerudi jikoni kwenda kunitengenezea.
What do you mean?
Imagine.
Alikuwa msumbufu. Ai, mi kwanza nilikuwa namuona na ai, sasa ai, kuna makastoma wengine.
Ni yule customer.
Lakini ni si chai, ni wewe.
Sasa nikampea namba, si akapiga. Nikakosa kushika. Si akapiga. Nikakosa kushika, nikaigina sasa nikashindwa. Sasa huyu nini ananiambia? Sasa hiyo nimechoka. Unajua sasa waitress.
Na mbona sijawahi sikia hii story? Mbona unapeana the bad version? Peana the good version.
Si ni ukweli. Sasa ulikuwa unapiga mimi nakosa kushika. Sasa ndio nikashika nikareceive, akaniuliza, kwa nini ushikangi simu zangu? Sasa ndio tukaongea.
Huku anashika kwa nini? Ama uko idhaa yake?
Sasa ni wa nini? Mnaambiana nini? Sasa hiyo umechoka, mnaambiana nini? Ai, lakini unajua sasa ukianza kupenda upendangi once, step by step.
Kwa mrembo.
Na alafu lazima as a lady you play ile hard to get, like I'm not into it, but
I'm not easy go.
sasa unasema Mungu wacha shikilia tu hapo. Give me time.
Exactly. Sasa nilikuwa nampea time nione kama
Wow. Ako serious.
atakataa kunipigia atani chat hivyo.
Hivyo hivyo.
Tukaenda tukavibe.
Kumbe jamaa alikuwa serious.
Nilimtumia credit mara tatu. Mi ndani ni credit hana. Namtumia, nampigia hashiki.
Hashiki.
Nampigia hashiki.
Na apigi tena.
Ai, nimpigie wa nini? Mi nipigie Chari simu. Si yeye ndiye ako naje na mimi anipigie.
But nikienda kwake kwa job, alikuwa forthcoming sana. Lakini nikifika ni simu, ni nini shida?
Oh. Ni simu.
Ama ulikuwa
Busy kuchoka. Naenda na
Suzy, uko sure ulikuwa umechoka ama ni ile ya wacha ni mtu akiwa so in love anakuanga na ka baby ile ya wacha nione atapiga for how many times.
sasa nilikuwa azin, acha apige. Anapiga ya kwanza, naiangalia tu hivi naona hi, hi, hi. Sasa hiyo nasikiza kifeeling kaa kinakuja.
Yai. Si imagine na venye ulikuwa umenimaliza. Na hivi in your story.
Lazima ningekupea time. Hey, siwezi nikarush then ikuje.
Wacha tupee story. Unajua unajua the other one, wacha Suzy atupe.
Hey.
Na so far sasa ndio useme okay, it's too much, ametumia credit, sishiki simu, wacha nishike, let's settle this once and for all. Imekuwa for how long? Kwa muda upi kwa ndoa?
3 years. 3 years.
Three.
Nikwambie kitu. Tukimeet na nyinyi, I thought anakukatia mko adventure ile ya walking together, the view. Mmekaa kwa ndoa for 3 years. Wewe kwani kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri?
Kwa kina ndoa, huu mtu mapenzi yenye amenionyesha.
We've been through. We've been through.
Nampenda sana. Mapenzi yenye amenionyesha. Kwa kina ndoa mko by the way, are you married? Guys, seriously Suzy.
Skip, skip, skip that one.
Suzy.
Skip, skip for today.
Kwa nini? You are not.
Lakini
Hey, ebu join us. Ebu join us. Ebu.
For now I'm not ready.
Kwa nini sasa?
Vitu ni mingi,
Hapana.
na venye ndoa ni mzuri.
vitu ni mingi kwa ndoa.
Unajua ndoa ni mzuri ukipata the right person.
We
I'm like,
Maybe
maisha.
I
sijaipata na ile mbavu yangu sasa ndio Mungu anaitengeneza ndio ikuje, so I have to wait.
Hebu sikia.
So niulize sasa before niingie kwa ndoa.
Ama hata wewe unafanya venye nilikuwa nafanya, kuna mtu unatesa.
Nini?
Hiyo ni ukweli, kuna mtu unatesa huko.
Ni Suzy amesema, sio mimi. Mimi mnajua uko soko side gani.
Maybe kuna mtu unatesa kama mi venye nilikuwa natesa huyu jamaa.
Time haijafika, let's see, time haijafika. Mmebarikiwa na katoto ama ndo mnatafuta?
Kwa katoto kako 3 months.
3 months.
3 months, yeah. 3 months, yeah.
Kai, ama ni no wonder damu inachemuka. No wonder, nilijua tu 3 months
3 months, yeah. 3 months.
And
kanaitwa nani?
babe,
Tina.
Tina.
unajua acha nikwambie, wanaume sometimes wanasahau ingi majina ya watoto.
My lovely Tina.
Lakini yeye ako zile sana anaitwa Tina.
Ndio nimengoja aseme.
Hey, oh, I guess you are so proud of that daughter. Like, anaitwa Tina. Can I call you Mama Tina and Baba Tina? If you're okay with that.
Of course. Yeah.
Ndio
Mama
Oh.
wanatuita huko nje.
Tina.
Baba Tina.
Sasa kengine mnaongeza kengine lini?
We.
Kama mapenzi ni sikudanganye Suzy, hata mwaka haitaisha.
Hapana, si
Wallahi haitaisha.
Babe, si tulipanga.
lazima mtu ahil hivyo.
Mlipanga aje?
Hmm?
Kakifika 6 months kengine.
By next year.
We babe, 2 years.
Kaboy sasa. Kaboy sasa.
2 years. 2 years.
Two even year.
2 years.
Okay, tuta discuss.
Mtadiscuss. But msikae sana.
Hapa, Suzy unatuambia tusikae sana na wewe yet hauna? Seriously? We hata
Ah, wacha nikwambie Suzy, but let me tell you, mi nikipata the right person, mi itakuwa back to back nimalizane
Ah, ah, ah.
Acha nikwambie haiwezi watu hadi mimi nilikuwa nasema sasa venye tuli mapenzi ilishika ikashika ikashika, nikamwambia hey, watoto ni chap chap nimalizane na hiyo
Ha.
Umalizane.
kukaa kwa nyumba hey.
Ah, it's ish. Na sasa niulize, 3 years you have been together, kuna challenge huwa mnapitia manini?
Hey, no, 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 no.
Ni mapenzi asubuhi, lunch, kila time ni mapenzi. Kuna challenge kwa kina ndoa? Baba Tina?
Kaida ya ndoa. Kaida ya ndoa iko na mambo yake.
Iko na mambo yake hadi yenu.
Iko na mambo yake. Eh. Ndoa, hakuna ndoa ina mambo.
Hey, mambo yezi kakuwa smooth.
Hakuna. Na vile kuna watu wanasemanga yetu from January to December, morning to evening, mapenzi shu.
Liar, hakuna kitu kama hiyo. Lazima kukuwe na challenges.
Kama gani?
Although si challenges lazima zikuwe.
Gani unapitia hii Suzy? Juu mimi want to learn from you.
Na vile mi ataenda kuniambia ulikuwa unanichomea.
Hapana. Nikwambie kitu, we want to educate people that ukiingia kwa ndoa it's not a bed of roses.
Wacha.
No.
Hataenda kuniambia mbona ulikuwa unanichomea.
Hapana. Si mtakuwa mnakula choma hapo, hata kumbuka.
Okay. Aya.
Mr. Bernard, ni challenge kama gani huwa unapitia kwa ndoa?
Kwanza kwa nyumba. Unaona ukiwa na mama wako, hakikisha venye umeipata ndivyo utaiacha. Ka socks, ka vest.
Hey, does it mean wale watu wako na OCD mpaka kitabu ikiwekwa hivi anasema no, ikuwe hivi?
Hiyo na
Ni wale watu wanataka mambo ikuwe laini.
you just learn from your love. Unajua venye unataka akae, unakaa tu venye unataka.
Oh my God.
Mapenzi si unatunza tu bwana.
Mapenzi ni time. Na huwa mnakosana?
Kukosana kidogo kidogo tu.
Mshaikosana hadi ukasema mimi nimerudi kwetu, mimi kitanda yangu mamangu akinipakia.
We, hiyo, hiyo hapana.
Haujairudi? Wow.
Ndio sijawahi.
Na isiwahi happen.
Tuliagree.
Yeah, exactly, siwahi.
Tuliagree.
But na utu tu petty petty ones, mnakosana.
Sometimes ananikasirishanga.
Kuchelewa.
Namuitisha yogurt, hataki kuniletea.
Lakini si unajua venye kazi iko jamani.
Namwambia leo nataka pork, hataki.
Si unajua venye kazi iko.
Mbona usimletee kwanza yogurt vile ni mzuri na wasichana?
Wakati nimeenda hustle, hustle imekataa kujipa. Lakini anajua kesho naweza nakuja na mbili yangu na yake nakunywa pamoja.
Hey. Hey, okay.
Mapenzi ni tamu.
Let me tell you guys.
Come on our side.
Hii hadi naitap. Wananifanya mpaka niseme, "Hey God, when is this time coming?"
Sasa huwa una miss?
No, I don't.
Guy, surely. Aki, mapenzi, ndoa ni tamu. Ndoa ni tamu.
When you have the right person. Kama una the right person, kuna vile inakuwa na uchachu fulani.
Ona venye unafanya.
Ish, ish. And watu wamekaa kwa ndoa for 3 years. I want you to look at that camera.
Mama Tina, you advise a young girl mwenye ako pale anasemanga mi najuanga love is a scam, hakunanga mambo ya true love.
Yes.
Bili ya sahi hapana, hii bill ni kama nilioshwa. What can you advise them? Kwa kina ndoa kuko vipi?
Kwa kina ndoa ni kutamu, ni kuzuri kuwa na mpenzi anakupenda, anakushika vizuri, mnapendana. Kwa kina ndoa ni kutamu. Tujoin, ingieni kwetu tuone venye mapenzi iko.
Hapo sasa you can even tell this lady amekuwa vizuri. Wacha niwaambie, hii now si faking, this is real. You can tell vile tu the lady is smiling, face vile ina shine. Kwa kina ndoa ni clock it.
Kutamu.
So Baba Tina, I want you to look at that camera.
Hi, hi.
Unaona kwanza mwenye anakuchukua hapo nyuma, yeye amekataa kwa kina ndoa kabisa.
Namuona. Bro,
Hebu mwambie kwa kina ndoa kwa vipi?
mapenzi kwanza. Babe, babe. Hug kwanza.
Oh. Oh, mapenzi.
Bro, find the right one. Then maisha yako ni nywe.
But the exactly.
Right partner. Right partner.
Oh. Sasa niwaulize, Valentine's Day ulibaiwa gift?
Hey, of ayakose.
I did. I did.
How?
This is my love.
Alikununulia nini? Alikununulia nini, Suzy?
Niseme.
I took her out. Kumbuka zile roses nilikupea. Ulizipeleka wapi?
Si ziko kwa bedroom nazionea pale.
Eh, ninajua.
Oh, ni artificial.
Ah ah.
Nilikuwa nataka kukupata.
Ah, hapana. Ah, babe, tatu.
So ulibaiwa wow.
Eh?
And okay, roses and what else?
I bought her a dress. We went out for dinner.
Oh, ni hii yenye amevaa?
No, no.
Hapana, a red one.
Hii ni casual. We went out for dinner. It was nice. Good food.
Oh.
Plus, amenizalia katoto kananifanana. So, nitakosa aje kupea my love of my life the best Valentine's ever.
A copyright.
Oh my God. Na sasa juu ulibaiwa, Suzy, Valentine's ever those gifts. I want you to tell your man something good. Appreciate your. Wacha nikwambie wengine Valentine waliinama.
Mimi.
Ikapita.
Ikapita.
Hey.
Appreciate hata wewe asikie, eh?
Hey, my love. Thank you for the gift. Thank you kwa maisha yenye tumekuwa na wewe. Umekuwa so loving, hujakuwa stingy, umekuwa ukiniprovidea everything. Nakupenda sana. I love you. Nitanyoewa bue, bue zinaitwa bue.
We.
Tukiwa na wewe. Nakupenda, I love you.
Thank you, my love.
You are my best.
Thank you, my love.
Wow.
Thank you, my love.
Let me tell you guys, singles, hivi ndo mnasikianga walai, walai.
Thank you, my love.
Sasa kuna mwenye ako hapo anasikia kumeza wembe. Hey, na ex wako atasikia kumeza wembe.
Ah, babe, babe, no, not right now. Babe, not right now.
Hiyo ni past. Si ndio? Right
Yeah, true.
Oh.
now it's tuna focus na future.
Yeah, you're mine.
Bernard, Baba Tina, even you appreciate your wife.
Hey. Yes.
Mwambie tu kitu fiti hata asikie kama hata ni after 2 months aongeze kingine.
Hey.
Hi, my love.
Hi babe.
Thank you for being the love of my life. Thank you for kunizalia the most beautiful girl. Thank you for your sacrifices, and I look forward to the future with you.
Wow.
Thank you, my love. Thank you.
You are most welcome.
Thank you, my love. Thank you.
You are my best.
Thank you, my love.
Nakupenda.
Oh, I mean,
Mapenzi ni tamu.
tukipatana, she was more beautiful. She's still the most beautiful person I've ever met.
Oh.
And I look forward to the future, baby.
Oh my God. Guys, I guess this is the perfect couple to come to our studios, give us advice because we can tell hii nayo ni real, ni mwechichi. Hii nayo najua hata wenye wako hapo wanatamani kuingia kwa hii ndoa, lakini viswa tafuta wako, tafuta Suzy wako.
Yes, my love.
Naambianga Suzy wanakuanga na mapenzi, eh? Wanakuanga na nyota ya mapenzi na upendo. Kama uko hapo you are single man, tafuta mtu anaitwa Suzy and then you're gonna love it, you're gonna clock it, si ndio? So 5 years to come, Mama Tina, where do you see yourself?
Exactly. 5 years to come. Nataka kuwa na watoto wetu tatu.
Wow. Ah, hapo sasa makofi. Tatu. So wakuwe wanne.
Toto wakuwe wanne.
Hi, babe. I was nikimbiza. Ah, lakini sorry.
Nilikwambia ni back to back.
Hi, babe. Ah, watoto tatu.
In 5 years to come. Si ndio?
Ah, tumali. Okay, sawa. No problem.
Mimi ndio niko mimi. I promise you to be the best husband, the best father of our kids.
Thank you.
Yeah. Yes.
Okay. So Susie wants to achieve 5 years to come to add 3 more kids. And may you receive them.
Oh, amen.
Mr. Bernard, 5 years to come, where do you see yourself?
I want to get my wife a good job.
Wow.
Yeah. Get her to be an independent woman.
Wow. Aish.
To ili going forward aweze kulea watoto wetu vizuri, tuweze kulea watoto wetu vizuri.
Oh.
Maybe a good house, gari nzuri, kumbeba wherever she wants, get her herself one.
Wow. Jesus.
But babe, tufanye kazi. Kazi tatu, we need to work hard.
There is something I love about this family. When you have a supportive partner mwenye anasema me, I want me and my wife to achieve this. Hii hata wewe huwezi tamani ndoa. Ati me, I want my wife to have a stable job, like niko na plans, akuwe independent. Si kumwambia ati ashinde tu kwa nyumba.
Nah, no, no.
Hey, Suzy, you gonna give us a tips. Uliomba ukiangalia side gani?
Hey, mimi naye nilikuwa naambia Mungu, Mungu tu usiwahi taka niteseke.
Lazima utupe hizo tips.
Kwa kina ndoa mtu akiteseka unasikia hadi kujinyonga. Unasikia ai life ipasuke tu hivi ikumeze.
But baby, I take care of you. Well, thank you, baby.
Ah, you are the best.
What is the most one thing, okay, the unique one thing you love about your husband? Ile unasemanga, hapa nayo nilijishindia. What is that one thing you love about him?
He's loving. He's handsome. Not tall, not short. He's black beauty. Nampenda sana. You are the best. And the most important thing, he's not stingy. Hey, kuninyima pesa. He's not stingy. I love him very much.
Thank you, baby. Thank you, baby.
Guys, I hope you are taking notes. He is not stingy.
Exactly.
Eh? If you want your partner to be this loving, eh? You should not be stingy. Oh. Spend on your woman. Sindio?
Of course.
Then, what do you love most about your wife?
She's the most beautiful person I've ever met.
Wow. Eish. Okay.
She has said me the most beautiful kid, a baby girl.
Oh.
Yeah, Mama Tina. Thank you, Mama Tina.
Wow.
She's hardworking. And I look forward to a good future. Na yeye. She's very promising.
Wow. Can I tell you something?
Thank you.
Aki mnafanya mpaka nakaa nini? What?
Kwa kina ndoa ni kutamu. Kwa kina ndoa ni kutamu.
Hadi I'm speechless. I'm like, God. Hey! Mapenzi iko. True love still exists.
Mapenzi, of course, yeah.
Wow.
It exists.
Aki Tina will grow to a loving family. Mapenzi itakuwa tu. We can having both parents wenye wako kwa mapenzi, wako na true love.
We receive. We receive.
Hiyo ndio mtu kila mtu anaombanga kuwa na your dad and your mom na wako na wanapendana. Si ndio kweli? Sasa ningetaka tu tufanye a small challenge. Umesave aje your husband kwa simu?
Habi.
Hey, like habibi. Umesave aje your wife?
My one. My love.
My love.
My love.
My love. Habi. Sasa pesa mlisema tunaekea nani?
Aekewe.
I'm the man of the house.
Hey, I'm the man of the house, you know. Yeah? I'm the one who budgets.
Hey.
Alafu Suzy ako zile za I know my man is not stingy. Najua atawekewa alafu aniwekee hiyo pesa.
Exactly.
Najua tu hapa tukipiga ile kona itakuwa kwake.
Itakuwa kwake.
Yeah, itakuwa kwake.
Lazima pitie kwako kwanza ibariki ndio umwekee.
True. I'm the man of the house.
Okay. Sasa sisi tunakuanga na small test. You know vile tu tulipatana na nyinyi, I thought we were besties. Unajua mabestie ndio wanaenda wakicheka, wakijiangalia view ya miti. So we couldn't judge and tell if you guys were a couple. Watu wenye wako nyumbani wenye wamesponsor issue wanakuanga wamesema, Suzy, you know what? If you want to give this couple, you have to do like a small test to know if they are trustworthy na kama wanakubalika kuja kwa studio zetu to come and advise us. Ni kweli? So hii test inakuanga hivi.
Okay.
You're gonna remove your phones. We check kama mmeseviana My love and hubby. Nikipata, then I send you that 10,000 Kenya shillings. From there, every Tuesday, you come and advise young couples about marriage. Give them hope that kuna true love. Na ukipata the right person, you're gonna grow together. So mtatoa simu zenyu confirm.
Hey, that of course it's ours.
Babe, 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 babe.
He's my hubby. Nimemsave hubby by the way.
But then ni stranger.
Ah ah, guy
Sijakata mimi ni stranger, but
Eh.
babe.
we want to confirm jina tu.
Babe, 10K. Si of course nimekusave hubby. I love you, you are my man. Nimekuzalia.
But how do you give a stranger simu?
Hapana. Si ni dem.
Eh?
Tunataka tu confirm jina.
Hey, hapana 10K. Si tumespend na yeye hiyo time yote tumeongea na yeye. 10K surely we.
Eh, na uko easy trusting. Okay, no problem.
We.
No problem.
Si nimekusave kwani babe, si nimekusave hubby. Na anataka tu kuconfirm jina.
Hiyo tu.
Hubby peke yake.
Sawa basi. For 10,000?
Atu imagine tap tap 10K. Wow.
Yes. Though, I mean niko adamant kidogo.
Ai babe, hapana usikue hivyo.
Niko adamant kidogo.
Ah, ah, babe.
How do you trust stranger na simu yako? Na akipotea?
Ah ah. Ezi
Sasa kupotea na hii, ona vile watu wa pikipiki vile ni wengi.
hata atapotea aje?
Mtanifuata tu mbio.
Hatapotea.
Sawa basi. So no problem.
Akipotea nazo si tunaitrack na tuna we. Ha.
Si nimewaonyesha nini, inaitwa Suzy Vibes.
Na unajua?
You can check.
Okay.
Ebu tutaenda kucheck kwa nyumba, si ndio?
Just check, you confirm.
Okay.
Confirm kama profile picture ni mimi.
Ebu profile, ebu nini angalia.
Ukipata ni hivyo, then nikiwaibia text hapo kwa page.
Suzy Vibes.
Yes.
Tumwanike.
Okay.
Si tutamuanika. Ai.
And Suzy Vibes.
Ndio. So, are you into it?
She's no problem.
Si ni mimi?
Eh.
Najua hapo kuna filter, najua hauoni kama ni mimi but it's me, but trust you me. Nawapea hiyo zawadi ya 10. Kuconfirm tu jina. Hivi tu niangalie, nikiconfirm namba ni yako.
10K?
Yeah.
Tap tap.
Babe. Hey, vitu ni rahisi sana.
Lakini si scam. Ni scam.
No, I can't scam you.
Lakini unajua siku hizi tena niache kuside na wewe. Siku hizi
Suzy, let me tell you something. Ni vile tu hamna time. Ungeangalia watu wenye tumekuwa tukizawadi a lot of people.
but siku hizi kumekuwa kubaya. Kama ni wengi sana.
Suzy, si ulikuwa umeingia box.
Lakini unajua unajua sasa
Si pesa nawaekea. Okay, we are live on TV. Hata ndio yule mtu wa kamera. Si mimi nikiapa simtabaki na yeye.
Sawa.
tunabaki naye aje na atakuwa ashaenda.
Trust me, it's just 1 minute kucheck tu jina. 1 minute.
Okay, babe.
Okay, sawa.
Okay, babe. Sawa, no problem. No problem.
Peana simu.
Hmm? Babe, niko na simu.
Peana simu.
Na yako?
Peana. Yangu nakupea zote.
Hadi yako Suzy, eh.
Si ucheck tu kwa moja.
Suzy, hata pete kila mtu huvalishwa yake.
Sawa. Sasa nitafute kwenye iko. Mapassword nazo.
Babe, kwani ulichange?
Ni fingerprint, nikaa nimesweat. Here you go.
Hey.
Let me check kama umemsave jina kama sweetheart.
Na tutachelewa?
Mi kwanza niko njaa na nimechoka.
Tunaenda kwa ule our friend.
Nasikia nimechoka na niko njaa. Kwanza nasikia
Tutaenda to our friends. Tutarudi hivi.
Nasikia huku. Nasikia nimechoka. Na time imeenda.
Unapata contacts.
Unajua unaweza pata maybe alikusave babe alisahau.
Na si unaipata tu, si uangalie tu zenye ziko latest call. Ama
Give me your last 3 digits zako so. Za mwisho tatu.
432.
Ni kweli ni my love.
Oh.
I wouldn't disappoint you, baby.
But anakuwa amenisave tu hivyo.
Siwezi kudisappoint.
Lazima tu confirm, lazima we make sure that it's true.
Nimekuonyesha leo.
Amenisave tu hivyo.
Umesave aje?
Nimekuonyesha leo. My love.
Habi.
Thank you. Ni unlock it. Okay.
Nishafungua.
He's my hubby. Kipenzi changu. My hubby, my one and only.
Haya. Na hii kofia inakalia vizuri.
Hey, capes, mimi mtu wa capes. Unajua venye nazipenda. Nazipenda sana.
Iko poa.
Eh, niko fine. Hey, 10K we man.
Itatoka mahali.
Ati?
Itatoka mahali.
Ai, 10K na hii economy kwanza kwa situation yenye tuko we. 10K iko sawa, si ndio? Eh. Nani anakupea 10K? Hata wa Matangi akikuja anatupeanga 10K. Eh. Nani anaweza kupea 10?
Hakuna.
Hebu tuta subscribe Suzy Vibes, si ndio? Mtu anaambiangwa subscribe, share and comment, si ndio?
Mimi hivyo ndio nashinda kwa wifi.
Simu, simu lazima Lazima ukae ukiwa idle.
Mimi I'm always working.
Simu kushinda na simu.
Ndio kawaida.
Simu ndio the best. Si kwa nyumba, nikiwa kwa nyumba niko peke yangu huko.
Ndio maana nataka tukimaliza hii situation tuende tutafute kazi mahali.
I have to. Kukaa kwa nyumba nayo hapana. Mtu anaboekanga. Bado
Kidogo tu. Kidogo tu na confirm. So tulia mwanangu.
Si ndio nashangaa. Kwa contact tu ni yeye decent call.
Mimi hata sina shida na hiyo.
Recent call Habi.
Ni unlock. Wow.
Umepata Habi? Yes.
It's been a minute. You know it's hubby.
Yes, nimemsave Habi. Si umepata?
I thought umemsave baba.
Hapana, Habi.
Kuna mwingine nimeuliza juzi akasema nimemuita sweetheart. Kuangalia baba bla bla bla.
Hapana, mimi nimemsave.
Imagine 10K ikawatoka hivyo.
Ai, hapana, mimi nimemsave Habi.
Habi.
Eh.
Sasa I want you to tell the person mwenye sponsor hii show. Thank you. Na bado mu encourage watu about kwa kina ndoa. Alafu sasa na mimi niweke ka mic at least. Wacha nichukue yako mama. At least watu wajue kwa kina ndoa kuko vipi. Si ni kweli? So wape advice su. Haka kasianguke.
Hey, kwa kina ndoa.
Aha. Ndio wale.
Kwa kina ndoa ni kutamu.
Talk to the singles.
To all single ladies. To all single ladies, kwa kina ndoa ni kutamu. Mko karibu sana kwa the right person. Mkwe with the right person, the right partner, the right couples.
Okay. Right person, right partner, and then una hug mtu wako.
Oh, hiyo nayo siwezi shindwa.
Yeah. Hapo sasa mapenzi ni moto.
Moto.
Hey, imetosha, imetosha, imetosha.
Eh, kwa nasikia wivu.
Karibu.
Watu wangu wananiambia Suzy, this is just so much. Sisi ni watu single, hamtuhurumii. Eh?
Unasikia wivu.
Sawa. So Suzy, just 1 minute, niweke your hubby 10,000 and then we have a gift for you.
For me.
Simesikia wewe ni new mom in town. Mtoto kwa 3 months. We are about to gift you something.
Eh.
Kuna mtu amenitext akaniambia, Suzy, you know what? That lady is so loving. Ningetaka ku 1 2 3. So it's a surprise and I'm not supposed to shout watu wasikie.
Wow.
Kuja Mr. Man.
Kwani unamwekea pesa?
Namwekea tu hapa dakika moja and then hiyo gift mahali unafaa kusurpriseiwa.
Eh, sasa mnaniacha hapa.
10Gs.
Si
Dakika moja tu, ni pesa.
10K babe. 10K.
Si pesa tu unamwekea tu hapa.
Alafu sikia su ni 10K inamwekea, alafu kuna mtu amesema nataka kukubaia gift. Unajua gift hufai kujua ni nini Suzy na wewe. Si wache hata nimpange nimwambie mahali nafaa kwenda kuichukua.
Oh, okay, sawa.
Ama hutaki kusurpriseiwa?
Ah, surprise nani anachukia?
Ndio hiyo hapo Su.
10K babe.
Surprise nani anachukia?
Kuja Mr. Mani kupe. Mr. Bernard.
Hi. Hi Suzy Vibes.
Okay. So can you give me your last three digits za simu yako?
200.
Hii ni 075 yenye nimepata hapa, and kuna message nimepata hapa.
Eh, yeah.
But I have some few questions I would love to ask you. Hii time amekuwa na you and your wife, amekuwa mtu aina gani? Because we can tell mtu loving by the way. Mtu aina gani?
She's loving. She's caring. She's hardworking. Hadi pale nimefika ni commitment yake na mapenzi yenye amenipea kama bwana yake.
Okay. Kama bwana, mapenzi yenye amekupea kama bwana yake. Sasa ndio hizi message, let me read for you. Hi mama, una feel aje sahi? I'm good but siko fiti sana. What's up? You know after nimeflash nilibleed sana, so right now I'm kinda weak. Oh, don't worry my love, I'm gonna buy you some fruits ndio uongeze damu at least. And did your husband notice something? Did your husband notice anything? I don't think so cause tulicheza chini sana. Hiyo iko poa. I'm very sorry for what I made you go through. Sorry for what? Unajua kutoa ball and umezaa juzi sio kitu rahisi. Don't worry my love. I can do anything for you. Okay, that's why I love you. Wacha nirudi job, tutabonga baadaye.
Huyu ni nani?
Hajaseviwa its number. So nilikuwa na tafuta majina sweet sweet kama imeseviwa hivyo, ikaniletea hii message jina love. You can read it for yourself.
My love. Kutoa ball. My love tena.
Unajua kutoa ball na ndio umezaa juzi ni kitu rahisi. Kwani she was expectant ama?
We tumetoka hosi na we are 3 months in. Katoto ketu ni 3 months.
Oh, okay then.
So I'm wondering ball ingine tena imetoka wapi?
I don't know, unless you ask her. Mi sijui.
My love. Wait. Hii ni lini? Na venye tunapitia mambo mingi. Babe. Tutuze.
Amekuwekea?
Lakini ngoja, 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 ngoja.
Amekuwekea?
Hii nini?
Nini yo?
Nani unaita my love?
Aiwe baby, ni nini?
Na ni nini hii uliflash?
Eh, unaongelea nini?
Sasa I thought ile condition ni kwa sababu tumetoka si sahi.
Unaongelea nini?
Abishika jisome.
Ni nini hizi? Hizi ni nini?
Shika jisome.
Ah, ngoja. We mmeenda huko na huyo msichana mnakuja kuniambia nini?
Ah, ngoja. Simu ni ya nani?
Simu si ni yangu.
Alafu soma.
Mlikuwa na simu ya nani?
Ngoja, niache, niache.
Ah, ni nini sasa?
Ah, ni usishike. Ah, usinishike, usinishike. Soma, soma message, soma.
Ah, message ni nini? Mimi nimefanya nini? Hizi message zimetoka wapi? Mi sijui. Simekuwa na huyo demu huko we, Suzy, kuja.
Babe, babe.
Ni nini?
Ngoja, ngoja. Hii ni yetu mimi na wewe. Achana
Nini?
Ah,
Iko?
kwanza na Suzy.
ah. Hiyo hapana, ngoja.
Ngoja kwanza achana Suzy kwanza.
Simu mmechukua mkaenda nayo. Then ni nini unakuja kunionyesha?
Ni nani huyu unaita my love?
Mi hakuna mtu naita my love. Tuangalie kwa content zangu hakuna kitu utapata kama hiyo.
Si tulikuwa na wewe hosi na tukashughulikia hii maneno. Kumbe kuna mahali
We, mi kwa babe, ni nini sasa? Mi kwa content yangu hakuna mtu nimesave my love.
na and I thought mimi na wewe tuko mahali.
Guy, ni nini sasa babe?
Ngoja, usishike.
Ni nini sasa?
Usishike, usishike.
Ni nini sasa?
Soma hizi message. Simu ni ya nani?
Mimi sijui message zimetoka wapi. Mimi nimewapea simu watu mweke pesa.
Oh, tumejiandikia. Tumejiandikia.
Mimi sijui zimetoka wapi. Mimi hata sijui ni nani. Si ni wewe tu unakuwa nawe babe. Sasa ni nini? 3 months mtoto. Unaanza kuniambia nini mimi?
But babe, nimekushughulikia.
Ai babe, ni nini sasa?
I have sacrificed myself for you.
Guy babe, sasa ni nini unaanza kuniambia?
Na alafu hii ndio mambo unanionyesha.
Mambo gani? Babe, si unajua venye nakupenda shwari.
Au si achana mimi.
Sasa ni nini unaniambia?
Usishike, usishike, usishike.
You know you are my man. You are the one one. Ni nini sasa?
Nipe simu.
Sasa ni nini?
Mimi sijui kwenye zimetoka. Mimi hakuna kitu kama hiyo.
Simu mimi nilikununulia na pesa yangu.
Ah, sasa ni nini babe? Mimi sijui kitu kama hiyo. Ni nini sasa?
Simu mimi nilinunua pesa yangu. Ndio unaenda kupiga umalaya nayo?
Sasa ni nini unaanza Ai, surely babe, mimi unaniita hivyo? Babe, ukajua venye nimekupenda, nimejisacrifice, nimejifungua mtoto wako. Then unaanza kuniambia hivyo, surely.
Susan,
Unaniita hivyo?
This lady nimemshughulikia.
Mimi. Mimi. Wewe Suzy, mmeenda mkaweka wapi hizo ma message, mmezitoa wapi?
Hizo message ni zako, si ni kweli?
Mmezipata wapi? Si ninyi mlikuwa na simu?
Unajua Suzy, kuna kitu nafaa kuelewa. Najua unafikiria juu ulikuwa umedelete hatuwezi zipata.
Kudelete aje? Mimi hakuna kitu kama hiyo nimefanya. Na ananiita aje kwanza? Eh, babe, surely.
Ile mambo yote mimi nimekufanyia hivi ndio unataka kunifanya?
Kwa miaka 3 mimi nimekufanya nini?
Hivi ndivyo unataka kunifanya?
Suzy, ni nini? Mmeenda mkaambiana nini na yeye huyu?
Ah, hakuna kitu nimemwambia, mimi nimemsomea tu message.
Ama umeanza kusikia vipi ukatuma hizo ma message kwa simu yangu?
Hey, shidwe, hapana, mimi sitaki.
We, usianze kuniharibia ndoa.
Hey.
Nimekwambia tu saa hii ndoa venye ni tamu, then uanze kuniharibia. Ni nini wewe? Mmeenda mkaambiana nini hapo?
Simuulize, mimi hakuna kitu nimemwambia.
Simu ni ya nini? Kwanza umechukua simu yangu ukaenda nayo, na simu yake ndio ulikuwa unaweka ma messages.
Wachana na Susan. Simu ni ya nani?
Hapana, maybe mmeanza hapa kwenda kukatiana.
Ah, hapana we, mimi sitaki mtu, umesikia? Mimi sitaki mtu.
Hapana, msinifanyie hivyo. We,
Simu ni ya nani?
Hebu deal with your own issues.
simu ni yangu, sikatai.
Na ni nini hii?
Hata beta tungemsikiza. Sasa amekuja kutufanyia nini? Sasa hizi ni nini?
Mimi hata ninamshukuru kwa kukuja.
Zimetoka wapi? Eh, unamshukuru nini? Kwa hivyo una side na yeye?
Singejua hii mambo.
Una side na yeye?
Singejua hii.
Mimi zimetoka wapi? Mimi hakuna kitu kama hiyo hakuna kitu nimefanya na hakuna kitu kama hiyo nimetext. We, mi babe usiniambie kitu kama hiyo. Na kwanza umenikosea, mbona unanitusi? Ati umeniita nani? Mimi. Mimi nimekuzalia mtoto. Mimi nimekuzalia mtoto unaniita hivyo?
Babe.
Suzy, ulitoa mimba juu inasema umetoa mimba.
Sure, kai.
Kuuliza tu.
Mimi nimetoa mimba na niko na 3 months mtoto. Natoa mimba ikiwa imetoka wapi?
Susan, tumetoka hospitali saa hii.
Ah, okay, hasikii poa.
Unajua ile kitu, hey, ile mambo mimi nimekufanyia. Unanifanyia hivi mimi?
Sasa ni nini hizi mnanifanyia hata nyinyi?
Ah.
Hizi zimetoka wapi? Zimetoka wapi hizo SMS?
Simu mimi nilinunua pesa yangu. Ndio unaenda kupigisha umalaya na huko?
Kai, surely.
Eh?
Mimi nimejisacrifice.
Na ni nani huyu? Ngoja, ngoja, ngoja.
Naenda hosi.
Ni nani huyu?
Naenda, ngoja kwanza, mimi sijui huyo ni nani na hata sijui hizo zimetoka wapi. Mimi najisacrifice naenda hosi 3 times in a day.
Shika.
Ngoja kidogo.
Okay, hasikii poa, mbona anaenda hosi?
Shika.
Ngoja kidogo, unanipea nini?
Mimi na wewe, shika.
Kaa nayo sitaki.
Nitaweza rusha, shika.
Urushe simu yangu kwa nini? Hizo mpaka mniambie kwenye zimetoka mkiwa na huyu Susan.
Shika. Tupatane mbele. Shika.
Nani? We, hebu niambie hizo zimetoka wapi?
Na kutoka leo.
Mimi najisacrifice, ngoja kidogo.
Hii ni mambo gani?
Mimi najisacrifice, najifungua mtoto, nabeba mtoto mimba miezi ngapi? 9.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.